Mimba ina wiki 39. Nimezaa mimba ina wiki 39. Kwa kawaida kuanzia 37 wanasema 36, 34 means 34, 35, 36 mpaka 40 unaweza ukazaa. 40 ndio miezi kamili inakuwa imetimia, lakini mimi nimezaa mimba na 39. Nimezaa tu mtoto kwa kawaida, mtoto wangu wa kike anaitwa Bartam, lakini pia nimezaa mtoto pia alikuwa mkubwa, alhamdulillah rabbil alamin, tofauti na madaktari walivyokuwa wananiambia na vile mimba ilivyokuwa inaniletea matatizo, kwa sababu ilifikia kipindi nikawekwa bed rest, nikawa nipo typical bed rest, kwamba nimeambiwa nisitembee, nisibebe hata jagi la maji likiwa lina maji mengi, mimi nisibebe. Nikawa naambiwa nilale tu hivi, nikawa nimepelekwa hospitali pia nikawa nahudumiwa hospitali, nyumbani naambiwa nikilala niliporuhusiwa nisilale hivi, nilale miguu niweke hivi. Kwa hiyo nilikuwa kwenye changamoto nyingi sana, lakini niseme alhamdulillah rabbil alamin, Mungu alitaka mimi nimbebe mwanangu kwa mikono yangu. Mungu aliniona kilio changu, lakini pia nitakuwa mwizi wa shukurani kama nitakuwa sijawashukuru nyinyi ambao pia mlikuwa mnaniombea nipate mtoto. Alhamdulillah, na mimi pia nawaombea mpate watoto. Haupati hedhi zako vizuri, hiyo itakuwa ni hormone balance. Lakini kwa ushauri zaidi, muone daktari. Unapata mimba zinatoka, muone daktari, atakusaidia. Madaktari ni wengi sana. Umepata mimba sijui na usumbufu hivi na hivi na hivi, yani usumbufu mdogo unazaa mdogo mdogo mdogo, unazaa mkubwa mkubwa, ending of the day unaweza ukaja ukapoteza, basi na wewe kuja kujua kama umepoteza. Kwa hiyo pia tatizo dogo la kwenye mimba, muone pia daktari ambaye anaweza kukusaidia. Mimi madaktari wote Muhimbili kwa uwezo wao kiukweli na uwezo waliopewa na Mwenyezi Mungu waliweza kunisaidia. Wallahi alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, yani siachagi kushukuru, siachagi kusema alhamdulillah all of the time ambao mimi nakuwa nakaa namshukuru Mungu kwa kila kitu. Kwa hiyo niwaambie tu nyinyi ambao hamjapata message, DM ni nyingi sana kwamba Sabra mami, umefanyaje, umekula nini, ume nini. Kweli mimi nimetumia dawa za uzazi kama hizi ambazo tunazitafuta. Hamna mtu ambaye ukiona hivyo Mungu ndo kashampangia. Mimi nimemeza dawa kabisa za kutafuta mimba, nimehangaika. Mimi nilikuwa ni muhanga, ukiniweka kwa wahanga wenzangu kwamba nilikuwa nahangaika kupata mimba. Yes, nilikuwa nahangaika kupata mimba muda mrefu sana, kwa sababu nilikuwa na tatizo zikiingia zinatoka. Nilikuwa na tatizo muda mwingine ulikuwa hedhi zangu hazieleweki, lakini pia nilikuwa na tatizo kwamba nilikuwa naweza nikakaa hivi na stress pia zilichangia, naweza nikawa napoteza tena siku zangu za kawaida. Mwezi mmoja naweza nisipate, mwezi wa pili nikaja nikapata, lakini yote nilitafuta ufumbuzi na nikapata. Na pia wakati wangu, wakati wa Mungu anasema ni sahihi sana. Inawezekana pia muda wangu ulikuwa haujafika, lakini ulipofika Mungu amenipa furaha ya maisha yangu, amenipa furaha yangu. Kuna maisha mengi ndani yangu hamyajui, kuna muda mwingine mtakuja mtajua. Hii mada ya leo nimeisema kwa sababu kuna wengi ambao wanakuja kuniuliza, na hapo nimeona kwamba mimi hapa sijapata mimba, mimba zangu sijui zinatoka. Jamani, muoneni daktari. Dawa niloitumia mimi nitakuja kuileta, nitakuja kuwaambia nilitumia nini, ilikuwaje, nilifanya nini, lakini sikupata mimba ya starehe. Starehe yangu nilipoipata ni kwamba nilikuwa sitamani udongo, sitamani sijui Big G, sitamani chochote, yani nilikuwa naomo, lakini ndo nilipata hizo kwamba leo napata period, leo na mimba tu kubwa huku inakuwa, yani nikienda kupimwa naambiwa haipungui, lakini mimi napata period, naumwa hivi naumwa hivi, kwa tukahangaika hangaika, lakini niseme tena, nishukuru tena tena na tena, kila saa, kila wakati, kila dakika niseme alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mungu kanipambania, yeye ndo alonipa na yeye akasema utampata na utampata, utamshika mikononi, na kweli nimempata, nimemshika mikononi, nimemuona mwanangu, alhamdulillah. Na mwanangu aendelee kukuzwa kwenye misingi ya la ilaha illallah Muhammadir Rasulullah. Kwa hiyo niseme msikate tamaa, haijalishi umekaa muda gani kwenye ndoa, wakati wa Mungu ni sahihi sana sana sana. Kutokana na mimi nimemwona Mungu yupo tena, anajibu muda ambao sahihi kwako. Maombi ambayo unaomba leo yapo na Mungu yupo na anayasikia na anaona wewe unalia, unataka nini. Upo katika kujibiwa. Muda ambao unasema mi nimechoka, ndo Mungu sasa anakuja kufungua kile kitabu cha maombi yako. Kwa hiyo ukisema umechoka na ukisema Mungu mbona mimi hanipi, maanake unakufuru. Mungu anasogeza ile pembeni, anaenda kwa mwingine ambaye anasema Ambaye anasema Mungu nipe, najua hujanipa kwa sababu. Kwa hiyo anaona okay, huyu kumbe anajua kama mimi sijampa kwa sababu, anajua kwamba muda wangu ni sahihi kuliko wa kwake. Na pia unaweza Mungu akakupa watoto, unaweza ukazaa watoto hata saba, unaweza ukapata watoto hata 20, lakini Mungu anaweza akawachukua wote kwa muda mmoja. Yaani saa 6 akaondoka wa kwanza, saa 7 akaondoka wa pili, saa 8 akaondoka wa tatu, saa 9, yani mpaka saa 12 wewe unaondokewa tu. Lakini pia Mungu anaweza akakupa asubuhi unazaa, mchana unazaa, jioni unazaa. Lakini pia Mungu anaweza akakupa mtoto mwenye kheri na wewe. Siku zote tunavyoomba watoto tuombe tu, ya Rabbi nijalie kizazi chenye kheri na mimi. Unaweza ukapata mtoto asikusaidie wewe, akaja kumsaidia mwenzako. Unaweza ukapata mtoto ukahisi wewe ndo umezaa, kumbe umezaa, Mungu kakupa tu kwa sababu kilio chako ni kupata mtoto. Kakupa mtoto ili usafishe mchango kwamba na mimi si nimetoka mrithi bwana. Ukapata mtoto akawa na mitihani. Kwa hiyo nini ambacho nataka kuambia, tuombe watoto wenye kheri na sisi watufai baadaye, waje kutulilia, waje kutustiri, waje kutuhifadhi, maana kuna maradhi, maana kuna umauti. Mwenyezi Mungu atustiri nao, japokuwa hakikimbiliki, lakini all in all inabidi tumshukuru Mungu, tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Ambaye hujapata Mungu akupe, usichoke kumuomba, lakini muda wowote kaa na subra. Subra muhimu sana. Usiombe subra, acha Mungu akupe subra. Wakati una mitihani, muombe Mungu akupe subra. Be Mungu nijalie subra ya Nabii Ayub, nijalie subra ya Nabii Zakaria, nijalie subra ya Nabii Ibrahim, nijalie subra ya Nabii Suleiman alayhi salam. Yaani wote omba subra. Mungu akikujalia subra utaweza kusubiri. Mtihani wa mtoto ni mgumu, unauma jamani, inauma kukosa mtoto katika ndoa, inauma. Sawa, mwanaume anaweza akakupa moyo kwamba usijali mume wa mke wangu, utazaa leo, utazaa kesho, kwani kitu gani? Lakini kumbuka kuna muda atafikia atachoka. Hata kwambia kama kachoka, lakini atakuwa amechoka. Kwa maanake inaumiza, naijua, najua, yani najua ile step ambayo anapitia mama ambaye hana mtoto. Najua ile step ambayo anapitia mtu ambaye anatafuta mtoto. Najua step ambayo mtu anakanyagia anasema kwamba kwa nini mimi Mungu unipi? Kwa sababu pia na mimi nilipitia, ila baadaye baada ya kuona kwamba Sabra unataka kuomba, muombe Mungu hivi, usichoke. Muombe Mungu hapa, msimamie hapa, sema hivi, usiseme neno, kwa sababu ilifikia kipindi namwambia Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini Mungu unanipa mitihani mimi? Nipunguzie kwa sababu gani? Mbona mitihani mikubwa? Lakini baadaye nikaja kujua sasa nakufuru. Mi nimeumbwa, mbona mi nimezaliwa? Kwenye huwaga nafuatilia vitabu vyote. Wanasemaga kwenye Biblia na wasikiaga Wakristo wakisema kwamba Mungu hajaumba mwanamke tasa. Hata kwenye Kurani ipo, Mungu hajaumba mwanamke tasa. Na kweli Mungu hajaumba mwanamke tasa. Kilichokuwa kinaniuma mara nyingi wakati nimezaa, yani wakati ndo nimejifungua, yani ndo niliumia zaidi. Kuna watu walikuwa wanasema, Sabra kazaa mwanangu, kaomba Mungu miaka mingapi? Ah, na wewe utazaa, endelea kumuomba Mungu, yani utatoboa, yani bado Mwenyezi Mungu anakujibu hivi karibuni, kwa sababu yule mtoto kaomba Mungu muda mrefu, ona Mungu kamjibu, ona Mungu, ona Mungu. Kwa hiyo usiangalie una miaka mingapi kwenye ndoa, usiangalie umepitia changamoto ngapi kwenye ndoa. Muda ambao unachoka ndo muda ambao Mungu anataka kukupa sasa. Kwa hiyo pale ambapo unapochoka, lia, garagara, inama, jipige pige ukutani, jiseme mwenyewe, jikufurishe mwenyewe, lakini baadaye, baada ya kukufuru, usisahau kuastaghfiru. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Ya Rabbi, nimekukufuru sana, nimesema kweli maneno yasiyostahili, kwa sababu Mwenyezi Mungu wetu ni mwingi wa rehma. Ndio maana kuna ya Rahmani, mwingi wa rehma, mwingi wa kurehemu, mwingi wa kusamehe, mwingi wa kujaza rehma, kwa sababu anajua kakuumba wewe hujakamilika. Kwa hiyo muda ule ambao wewe unachoka tayari ushamaliza kugaragara, ushamaliza kulia, ushamaliza kusema maneno ya ajabu ajabu, inuka, jipanguse nguo vizuri, futa machozi, sema Mungu yupo na ananijibu, na muda wangu ni huu sasa hivi. Mungu ananipa sasa hivi. Na Mungu ukimwambia Mungu anakupa sasa hivi, ujue anakupa sasa hivi, kwamba Mungu mimi hujaniacha. Ujue kuna kipindi pia ilifikia nilimfanya Mungu kama mshikaji wangu, yani Mungu kama rafiki yangu. Mimi nilikuwa sitaki rafiki mwingine yote zaidi ya Mungu.